Ya, nafikiri tulio wengi tunamjua kuwa ALIKIBA ni moja ya wasanii ambao mambo yake yapo private sana. Vitu kama hivi hapo. ALIKIBA sio mtu wa kuweka sana mambo yake hadharani kivile, zaidi ya kazi ambazo amekuwa akizifanya katika muziki wake. So tunaona hustling zake, tunaona kile ambacho anakifanya katika muziki wake, katika media yake. Sasa juzi kumesambaa moja ya videos ambayo ilikuwa inamuonesha ALIKIBA akikisi na moja ya wanawake ambao haikufahamika ni nani, ila huyu ni moja ya mwanamke ambaye ni wa hapa hapa Tanzania, na huyo mwanamke alikuwa na kiss naye baada ya hii ni moja ya video ambayo imeleta maswali mengi mtandaoni. Kama unavyojua kwenye peji nyingi za udaku, short video hii imepostiwa na watu tofauti tofauti. Vitu kama hivyo, watu wakitaka kujua, wakiulizana huyu mwanamke ni nani. Kama unavyojua tena ALIKIBA bana kwenye mahusiano ye mara nyingi atajagi ana date na nani, lakini wanapokuja kuachana mwanamke mwenyewe ndo anakuja kutoa siri kama alikuwa na date na ALIKIBA. Na tena kama unavyomjua ALIKIBA, ALIKIBA sio mtu wa kuweka sana mambo yake hadharani. Sasa huyu ni mmoja ya mwanamke ambaye watu wengi wanataka kumjua ni nani. Kwa maana kibongobongo hapa naweza nikasema kuna baadhi ya wanawake kipindi cha nyuma walidai kuwa wamewahi toka na ALIKIBA, wengine zilisambaa videos wakizusha kama wamewahi toka na ALIKIBA. Sasa vipi kwa huyu mwanamke hapa ambaye alikuwa na kisi? Yawezekana akawa ni mpenzi wake au vipi? Pia kipindi cha nyuma kulizuka na rumors kama ALIKIBA yupo katika mahusiano ya kimapenzi na Maua Sama. Pia kuna zile videos au interview ambazo alikuwa amezifanya Maua Sama mwenyewe akidai mbele ya waandishi wa habari kana kwamba anamuelewa au anampenda msanii ALIKIBA. Sasa hii iliweza kuunganisha story, ila wadau wengi walidai huyo mwanamke yawezekana akawa ni Maua Sama. Pia kuna wengine walidai huyo mwanamke ni Melanini. Melanini ni moja ya wanawake ambao inaaminika wamewahi date na msanii ALIKIBA. So utashusha comment yako na mimi nitaweza kupita nayo. Yeah.